Bwana, ndugu zangu, kwanza nashukuru sana kwa wote ambao mmejitokeza hapa na wote ambao mmekuja hapa. Wengi tunaijua brand ya African Boy, wengine hata hawanijui mimi, ili wanaijua brand ya African Boy mitaani na sehemu zingine. African Boy mara kwanza kabisa ilianza kama naweza kusema hashtag au nickname, kwa sababu nilikuwa nasoma before, nilikuwa nasoma China. Wakati mimi niko kule, wengi walikuwa hawaamini kama mimi natoka Africa kutokana na jinsi ninavyovaa mavazi yangu na ninavyo act kila kitu. Nikaanzisha AK yangu kama ya African Boy so that I can be proud of my home kama mimi natokea Africa. Ikaanza African Boy, African Boy. Kwa hiyo nikawa naitwa sana hivyo. Kuna kuitwa sana African Boy huko nyumbani, wakati nimetoka nilikuwa muziki natoa, nina umaarufu kidogo. Kwa bahati nzuri vijana wengi walikuwa wananiangalia kwenye mavazi. Nilianza kuprint t-shirt za mtaani kabisa. Nilichukua print t-shirt nikaiandika African Boy. Dada yangu yuko hapa Fatma 85, shout out kwake, ni mpambanaji sana, pia ni mfanyabiashara. Nikawa nimeweka kwenye duka lake pale. T-shirt nakumbuka zilikuwa chache sana, kama 20 hivi. Post hadi leo kwenye Instagram yangu ipo, mwaka 2013 iko chini hiyo post. Nilipo post watu wengi walitaka ile t-shirt. In few hours ile t-shirt iliisha yote, nilikuwa nimeiprint tu kawaida. Kule sehemu ambayo nilikuwa natengenezea t-shirt zangu za African Boy, kuna hicho kiwanda cha Vendom. Wakaniambia, mbona wewe biashara yako kwa muda mfupi sana unanunua t-shirt 10,000, 5,000, in 2 weeks unarudi tena. It means una demand kubwa, lakini hauna power ya kudeliver kitu ambacho kinatakiwa. Kile kiwanda kikaniambia, bwana, tunaweza tukafanya kazi kwa pamoja, kama tunajua demand yako ni kubwa kuliko nini, you own the brand, lakini sisi tutajaribu. Unaweza kufanya biashara sasa kubwa, can you be a serious businessman? Siongee uongo, mara kwanza wakati naambia hivyo nikasema tu sawa. Kaambia ushai kuona pisi 50,000 zikionekana kwa macho unaweza kuziuza? Kiukweli nikasema naweza. Nikaenda kuoneshwa. Ukiziangalia kwa macho, ukiambiwa unaweza kuziuza kama una roho ndogo unaweza kusema da, hizi siuzi. Siwezekani kuuza. Lakini nashukuru Mungu, timu yangu, watu wangu, tukasema bwana sawa, kwa sababu siku zote sisi wanaume na mtu mpambanaji, na kama una ndoto kubwa, nasema inawezekana. Basi kuna kiasi tukakitoa pale kwa uwezo wetu, tukapewa ule mzigo. Trust me, miezi mitatu ule mzigo uliisha wote wa African Boy, ulikuwa na thamani kubwa, so tukaweza kuuza. Kuanzia pale safari ikawa nzuri, mimi mwenyewe nikaanza kutanua bidhaa zikazidi zaidi. Sasa hivi naweza nikasema mimi ni mfanyabiashara mkubwa sana Tanzania, mfanyabiashara ambaye nalipa kodi sana ya serikali ya nchi yangu, na ni bado kama kijana naweza nikasema kwamba hivi vitu vinawezekana, lakini ukiamini wenyewe. Sasa hivi African Boy ina miaka karibia 6 au 7 tangu imeanza. Lakini leo hii African Boy tuna duka Uganda, tuna duka Kenya, tuna duka Kariakoo, leo tuna headquarter hii hapa branch yetu, na bado kuna vitu vingi na kuna ajira nyingi. Kila sehemu ambapo kuna hilo duka kuna vijana ambao wamepata fursa kufanya hivyo. Brand ya African Boy nadhani mnaona, muona huyu. Watu wengi mnajiulizaga, huyu nani? Huyu sijui JUX, sijui nani, sijui mnajiulizaga. Lakini ukweli wakati naanzisha brand ya African Boy nilikuwa niliandika maneno. Lakini duniani worldwide lazima uwe na logo ya kurepresent kitu. Hata ukiiona tu unajua Nike kuna kitiki, Adidas kuna sign zake. Kwa nikasema tunarudi pale pale, mimi ni Mwafrika, natokea East Africa. Nilitaka kuweka kitu chochote ambacho kina represent Africa, at the same time kina make sense. Tunajua Wamasai wanapatikana sana East Africa. Sasa hii picha ni ya Masai. Hii picha ilinunuliwa online kwa rights zote. Kuna picha zile ambazo zinakuwa zinapigwa, unanunua online, unakuwa unaimiliki na unasema unaitumia kwenye matumizi gani. Tukainunua ili iweze kurepresent na ika make sense zaidi. Wamasai wanapatikana East Africa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kina represent East Africa, Africa kwa ujumla, lakini pia ni nyumbani zaidi. So huyu ni Masai ambaye kavaa hizi chains. Hizi chain ni mimi sasa, definition yangu ya kule kwamba msione navaa chain, navaa hereni, naweka sijui nywele rangi, lakini siri mimi ni Mwafrika, haibadilishi kitu. Haya ni mavazi tu. Ndio maana huyu Masai lakini kavaa chain za gold. Definition yangu kabisa. So hiyo ndio sababu ya kuwa na hii logo ya African Boy. Mafanikio ya African Boy. Mafanikio ya African Boy ni makubwa sana, naweza nikasema ndani ya miaka yote. Mimi ni mwanamuziki pia ni mfanyabiashara. Na African Boy, siongee uongo, kutoa muziki wangu, riziki yangu kubwa sana naipata kwenye African Boy. Mambo mengi sana, kuendesha familia yangu, ndugu zangu, rafiki zangu, kuwapa ajira vijana wengine, kutoa misaada. African Boy imeweza kufanya vitu vingi sana kwa sababu inasapotiwa pia na wananchi, na mimi nimeweza kulipa sana riziki.
Kuchangia taifa langu, serikali yangu. Nimekuwa ni kijana mmoja ambaye watu wafanya biashara wakubwa, mimi ni mmoja pia ambaye nafanya hivyo sana. Nashukuru sana kwa watu wote. Nashukuru sana Watanzania kwa kusupport na kuamini. Naweza nikasema hii ni moja ya brand, japo ziko nyingi sana zinafanya vizuri, lakini hii ni moja ya brand ambayo inafanya vizuri nyumbani, East Africa na sehemu zingine.